Executive Coin Market.
This is a platform whereby you buy and sell coins, whereby making profits. There are 5 different types of coins with different profits. You can make a profit with a minimum amount of 1,500 shillings and there is no maximum. It also offers a minimum withdrawal of 300 shillings.
And once you invite a friend,
You get a profit of 5% of his or her first deposit.
the link below, and let's make money together.
Together.
Executive Coin Market,
Executive Coin Market, buy and sell coins anytime, anywhere.
any day. Tuende tutengeneze do. Oh yes. Darda Kitchen wishes you a Merry Christmas.
And a happy new year this festive season as they offer you larger percentage of discounts and wholesale prices of their advanced kitchen equipment. They offer you Bosch sufurias, grill pans, glasses, plates, portable blenders, mixers, dinner sets, catering dishes, and many more.
For more information and delivery,
Please contact them with their number indicated on the screen.
Darda Kitchen is there for you this festive season.
Darda Kitchen is there for you this festive season.
Yes. Hebu pika ugali bwana. Eh, bwana. Okay. Hello my world people. This is director, your director, Director J, na vile tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Shukran guys for your love, support and everything manzi mmekuwa mkitufanyia. Kama sio nyinyi manzi tungekuwa mahali tumefika. We appreciate a lot, and more especially appreciate my wife for the good job that she did yesterday. I wasn't around. I was somewhere else doing another business. Then something ika happen, something ambayo imefanya nafikiri ndo hizi maneno zikatokea. Sijui, but according to what imetokea, Albanus amenipigia simu and alikuwa amewaka nare kuwaka. Akasema, oh, nataka nikuje hapo nisikie ni nini kilikuwa kinaendelea. Mimi ni nani nikatae? At some point yes, inakuanga ni makelele, my issues na nini na nini, but pia ni sawa cause this is my job. I have to do what nilizaliwa nifanye. So to all my sponsors, our sponsors, Coin Market everywhere, tafadhali guys, just with a little as 1500 shillings, start a business. Make sure that watoto January hii inakuja hawatakosa fees. Jameni, hii edition nini, Darda Kitchen, they are wako hapo, they'll give you the best out of the best. So guys, I don't know what you're waiting for. Go and shop with them. They are in everywhere. In fact, they're gonna deliver to you in wherever you are, wherever you want. I don't, hizo vitu very expensive and beautiful ones. Vee Closet pale town, Nairobi Mart. Just go there. You'll get best of the best. Vitu kama hizi, they are the best manze, and many more. So make sure you are entertained. Not only being entertained, you're being educated. You feel something. Kwa hii channel we try to teach. Sometimes ombea pia inafuata, sengine tunafanya vitu mob. Shukran kwa watu wenye wamekuwa wakiniombea kukuwa na ofisi. God is good that we are planning to have a better one. Very soon we will be having a better office. Shukran my people, we do appreciate. Thank you. So I love to cut the video until that guy comes, kwa sababu sijapigiwa na soja bado. I thought by now atakuwa amenipigia, but shukran sana. Maana soja hajanipigia simu akaniambia. Ni nini bwana? Boda. Ni nini unafika na nini? Unabisha mlango hivyo kama inakukula. Ni aje?
I'm lucky I've got you here.
Yes, I'm here. Tumeongea na wewe. Karibu.
Ako wapi mwanamke yako?
Mwanamke mgani wewe?
Ako wapi? Ako wapi Bella?
Bella amekufanya?
Hmm?
Bella amekufanya?
Nakuuliza ako wapi?
Ako na nini? Na unaingia kuna viatu za nini?
Ha?
Naingia kwangu na viatu za nini?
Nini? Kwani viatu ziko na nini? Kwa hivyo niingie na masokisi kama hizi zako. Yaani maswali gani unaniuliza sasa?
Albanus. Ni nini kina?
Ha? Kwa hivyo nitoe? Hii sitoi hii.
Okay.
Sitoi. Ukiniangalia hizi ni viatu za kutolewa.
Nijibu venye nimekuuliza ako wapi na nini Bella?
Unamtaka wa nini? Kwani mke wako unamuuliza nini?
Eh? Ako wapi huyo gossip anamuuliza nakuuliza ako wapi? Eh?
Usiite mke wangu gossip wewe.
Huyo ni gossiper.
Sawa.
Yaani mnafurahia wakati mnaanika familia yangu nyinyi.
Nani anafurahia? Nani anafurahia? Ameandikwa wapi? Kama ameandikwa kwa kamba, si uende ukamtoe.
Ha?
Hmm?
Wacha kuongea venye unataka.
Siongei vibaya. So wewe, buda.
Je, wewe hata kama uko kwako. Hata kama uko kwako.
Sawa, tupeane heshima. Ni nini mbaya na wewe? Ni nini kinakula kingine? Shida iko wapi? Kuwa mpole bwana, ongea.
Hmm?
Albanus, what's wrong?
Akia nani? Je, usinione kidogo hivyo. Usinidharau. Sawa? Hata kama niko kwako. Sawa?
Mimi sijakudharau, nimekudharau wapi? Nimekudharau?
Kama wewe ndio unasambaza ujinga hapa, eh? Usambaze kwangu. Usiingilie familia yangu.
Ujinga gani? Acha kunipoint bwana.
Sawa?
Kunipoint. Ah, we. Jaribu kunipoint buda. Ni nini?
Aki. Yaani hii imekuwa ni place ya kusambaza ujinga every now and then. Hmm?
Okay.
Bibi yangu ako hapa. Bella wanarushiana mavitu, wanarushiana mavitu, wanaongezeana mavitu za ujinga, vitu za ujinga tu. Na wewe ni kama ulikuwa hapa unasikiza venye tu kunaongelea.
So mwenye alikuwa na gossip ni bibi yangu ama ni bibi yako?
Ni bibi yako. Ni bibi yako unaniuliza nini? Si hata wewe ulisikia?
Kati ya bibi yangu na bibi yako ni nani alitembelea mwingine?
Je, hiyo maswali acha kuniuliza.
Nakuuliza swali. Ah, unasema ni gossip.
Acha kuniuliza maswali. Mimi sijui venye walikuwa wameongea.
Na ni nini kimekuleta hapa basi?
Labda wewe ndio ulikuwa umemuita. Labda hata wewe ndio ulikuwa njoo hapa ni kwako.
Uh-huh.
Uwe, nini nikuulize, kuna mtu anaweza ingia hapa kwako bila nini? Bila ruhusa yako.
What do you know about that?
Hapa ni kwa Bella ama ni kwako wewe?
We buda. Nimekwambia I respect you, yes, but hutaniinulia mkono.
Nakuuliza ni kwako ama ni kwa Bella? No, sitaki respect yako, sitaki.
Sawa? Sawa.
Nakwambia sitaki respect yako wewe, sitaki.
So nataka nini basi?
Ishe. Ujinga tu kila wakati. Ujinga tu kuanika. Yaani unafurahia yani wakati naendelea vibaya.
Unaendelea aje?
Hmm? Tunatoka hapa tunaenda pale. Yaani kila kitu imekuwa mashida, shida, shida, shida. Hmm? Unafurahi na wewe una enjoy, you are just enjoying. Hmm? Ukiona maisha yangu inaendelea na kuenda kombo hivi. Wewe ndio unachechea. Hmm?
Albanus, mimi nimekufanyia nini?
Unakumbuka wakati ulikuanga kwangu? Unakumbuka vizuri? Wakati ulikujanga kwangu last time.
Mbona ni sawa?
Eh? Nikajaribu mimi kukuambia utoe makamera zako. Eh? You took advantage.
Mbona nitoe?
Ukachukua advantage, ukaenda, yani eh?
So
Nakwambia utoe makamera zako. Unakatalia kwangu kitu yako. Kitu ya kwanza ulikuwa unakatalia kwangu.
mimi sikukatalia.
Wewe ndio nani sasa unakatalia kwangu?
Mimi sikukatalia.
Ulikuwa unakataa kwangu kama nani?
Wewe mbona ulikuwa unanifukuza wakati news ilitokea?
Ulikuwa unakataa kama nani? Eh? Unakatalia kitu ya kwanza unakatalia kwangu, si ndio?
Si ndio mimi nakuuliza issue ilikuwa wapi?
Alafu to wasn't the matter unachukua
Ah, wewe wacha ujinga bwana.
makamera.
Acha ujinga. Ah, acha ujinga bwana. Acha ujinga bwana. Hebu tulia.
Hamniwezi. Hamniwezi.
Hebu tulia. Albanus.
Hamniwezi. Hapo.
Albanus, acha ujinga bwana.
Ya tena.
Tulia, tulia, tulia.
Ni nini?
Hebu tulia.
Makamera ulikuwa na nini za nini?
Tulia. Acha ujinga. Ni nini sasa?
Hmm?
Vita ni ya nini?
Ulikuwa unaweka hizo makamera ulikuwa unaweka za nini?
Vita ni ya nini? Bro, unajua uko kwangu.
Hmm?
Unaleta vita kwangu.
Unataka kuniandika kila mahali. Wewe ni nini wewe?
Unajua unaleta vita kwangu.
Unataka Uko sana mimi.
Tutakosana na wewe bure tu.
Hamniwezi nyinyi. Hamniwezi.
Hai hai, buda.
Hamniwezi nyinyi.
Buda, acha maneno. Hebu tulia hapa tu.
Mbona mnakuanga na hiyo ujinga?
Sawa. Sawa.
Uko na ujinga sana wewe. Acha kunishia mikono. Acha kunishia hiyo mikono wewe.
Buda.
Wewe niondokee. Naweza nini na wewe? Wewe. Nakwambia unakatalia kwangu. Ulikuwa unakatalia kwangu. Unataka kunichapa?
Albanus.
Unataka kunichapa?
Albanus. Ah, Albanus bwana, tulia.
Unatoa ya nini? Unatoa ya nini?
Tulia bwana. Sawa. Sawa.
Ni kama unaweza vita. Eh? Ni kama unaweza vita wewe. Wewe uniheshimu kijana.
Ah, tulia bwana. Tulia. Sawa.
Bafu.
Hiyo ndio kitu imekuleta hapa. Bro, kaa hapo chini.
Yaani masengeni inatendeka. Eh? Kaa huko. Toka hapa. Usinikaribie.
Kaa chini hapo bro. Huyu jamaa atatusumbua hapa. Hapa ni kwangu bwana, si kwako. Peleka ukaemee huko kwako bwana.
Pia mimi niko na kwangu, acha kuniambia hapa ni kwako. Kama twende nje kama unataka.
Sasa umekuja hapa kufanya nini? Umekuja hapa kufanya nini?
Nimekuja bure.
Umekuja kuleta vita hapa?
Mke wako ndo alikuja hapa.
Si ndio?
I didn't invite her here. She said amekuja mwenyewe.
Nakuuliza, anaweza kuja.
Sasa utulie bwana.
Anakuja hapa bila, anakuja aje bila wewe kujua?
Ah, so wewe ulimuuliza?
Anakuja aje bila wewe kujua?
Mbona hukumuuliza?
Sema ni kwako.
Si ni mke wako?
Unaniambia ni kwako hapa.
Si ni mke wako?
Alikujanga aje?
Ndio nakuuliza, is she not your wife?
Hmm? Bella alikuwa amekuambia.
Ah, tulia bwana.
Bella alikuwa amekuambia. Bella alikuwa amekuambia nakuuliza.
Unanirusha mikono.
Alikuwa amekuambia kama ameita bibi yangu.
Nini? Mimi hata sikukua. Mimi hadi sikukua.
Eh?
Unasikia? Mimi nilikuwa biashara zangu.
Na ile story yote ilikuwa inaendelea, ulikuwa unasikia wewe?
Yes, ndo alileta hiyo mishene.
Eh?
Alikuwa anataka hiyo mishene iende bure, iende huko nje. Eh? Si alikuwa nikuulize.
We. We, Jay, uko na madharau sana wewe siku hizi.
Issue mimi na inatokea wapi? Makosa yangu mimi inaingilia wapi?
Ulikuwa umeanza kuwa rafiki lakini siku hizi umekuwa adui.
Eri nikuwe adui, na kwanga hivyo.
Mchochaji wewe. Unachochea nini?
Mimi kama wewe ni muongo lazima tusikosane.
Unafurahia? Yaani unafurahia maisha yangu ikiendelea vibaya. Na yako inaendelea vizuri. Tuko na wewe baba tu wangu. Na ukiendelea hivyo, uendi mbali wewe.
Albanus. Albanus. Sometimes unaambiwa hata mke wako ndo anasemanga tumia akili haziishi. Eh? Saa hii ukikuja kuleta shida hapa kwangu, hiyo ni kutumia akili.
Ati kutumia akili. Kwa hivyo situmii akili.
Eh, si mke wako na nimekuuliza, mke wako ndo anasemanga, si mimi.
Situmii akili. Okay, mimi situmii, nakubali, situmii akili najua. Lakini ni kwa nini unakubali nyumba yako ikuwe ni mahali pa masengenyo?
Mbona unakubali mke wako akuja kusengenyana kwa wenyewe?
Hmm? Vitu zinaekelewa. Hmm?
Na ukisikiza hiyo video, alisema ngoja, alisema yeye ndo alinitafuta akuja hapa akanikosa, ndo akaambia Bella vitu zenye alimwambia.
Na hizo vitu. Akakupigia simu mkaelewana ndio akuje. Kisha wewe ukaondokea.
Sasa nikuulize ndugu yangu, wewe umeshindwa kucontrol familia yako, sasa unakuja kuni.
Sijui ulikuwa bedroom au ulikuwa wapi? Mimi sijashindwa, sijashindwa.
Wewe umewahi ona Bella siku moja kwako?
Sijashindwa.
Nauliza swali, ushaiona Bella siku moja kwako? Si wewe mke wako ndo anashindanga hapa kwangu?
Hii kitu venye nitaimaliza wewe, hautaamini.
Sasa mimi ni
Huyo kama atakuwa analala huko kwako. Mimi ndo nakwambia utamchukua ama mlipie nyumba.
akifanya nini?
Juzi siku hizi nimekuwa mchochaji kabisa. Yaani unafurahia maisha.
Na mimi nimechocha nini?
Hiyo mwimba wewe unanidunga ndio kwanza hiyo itakuumiza wewe.
Mimi
Hiyo unajaribu kunidungia mimi.
nimekudunga wapi? Na nini? Aje? Your wife is the one, she came here. Alileta mshene mwenyewe.
You are the head of the family wewe.
Yes I am, but I wasn't there.
Hapa ni kwako, si ndio?
Wewe sasa yuko kwako? Sasa yuko kwako?
Oh.
Unajua nini kinaendelea kwako sasa hivi?
Ukakubali deputy wako aendeleze.
Ndio mimi nauliza. Sasa unajua nini kinaendelea kwako?
Najua.
Unajua saa hizi ni nini kinaendelea saa hii?
Najua, najua, najua.
Saa hii nini kinaendelea?
Hakuna kitu, simefunga nimetoka. Hmm?
Buda, kama uko na misunderstandings with your wife, why don't you just come?
Yaani hata mushene, mushene, mushene. Sasa hata bibi yangu hayuko kwa nyumba. Hmm?
Ako wapi?
Wewe unajua. Si mnaongeanga, wewe unajua.
So
Unajua mahali yako. Unajua.
bibi yako mgani?
Mimi sijui.
Mama Gift.
Sijui.
Kamacha.
Je, uko na hiyo maswali? Uko na maswali ya ujinga hivyo? Mimi wakati nakwambia bibi yangu hayuko area, I mean Kamacha. Mama Zawadi. Sasa hiyo hayuko kwa nyumba. Venye alitoka hapa, hii msene hapa kwako. Aje irudi na hakuenda na manguo.
Na mimi nahusikana wapi na hiyo mshene? Ndio mimi nauliza swali. Where mimi na Kamacha tunaingilia?
Makosa yako je? Hapa ni kwako. Wewe ndio head, si ndio? Eh? Mbona unakubali? Kwani wewe unaka sheria hapa kwako?
Ah,
Unajua hata kama Kamacha ni kichwa gumu, kuna ile sheria nimeweka hawezi vuka.
Ndio mimi nakwambia,
Kuna ile sheria nimeweka hawezi vuka.
sikia bwana Albanus.
Sijui how comes unakubali bibi yangu anakuja hapa, masengenyo inaendelea.
Sikia bwana Albanus. Wacha hata niweke
Kwa hivyo okay, wakati alikupigia simu, kwa nini wewe uliepa?
kuepa nini?
Kwa nini uliepa hiyo story? Wewe ulikuwa wapi?
Kuepa aje?
Ulikuwa wapi?
Kwani mimi ninafaa kukaa kwa nyumba?
Ndio uachie hiyo bela yako, huyo msengenyaji, wewe ulienda wapi?
Wewe usiite bibi yangu msengenyaji.
Ni msengenyaji, gossiper, nini wewe?
Na wacha nikwambie.
Gossiper.
Gospel is your wife, your cheki.
Acha kunipoint. Stop it.
Utakuja hapa kuniongelesha wenye unataka.
Utafanya nini?
Unasikia?
Utafanya nini kijana? Mimi nakutuanga.
Buda. Buda.
Hey. Nakutuanga.
Albanas.
Nakutuanga wewe saa hii.
Albanus. Sikia. Utakuja hapa kutoka na mke wangu. Kama unasikia umekasirika mko na vitu zako za ujinga, pelekea mke wako mwingine huko.
Nakwambia usinitusi.
Sawa? Kaa huko.
Usinitusi.
I respect you, but utakuja kunipigia makelele hapa.
Usiniite mjinga, sawa? Usiniite mjinga.
Uko nayo?
Je, usiniite mjinga?
Hiyo ni ufala, unakuja kunipigia makelele hapa kwangu.
Na ukae chini, sijui ama unataka kunionyesha hapa ni kwako.
Yeah, ni kwangu. Kwani nikiwa kwako huwa natia mikono katikati ya miguu.
Nyumba inakaa kiota yenye nini ya ndege na kaa chini.
Haina shida, ni kwangu. Si afadhali kwangu kuna kaa kiota lakini kuna amani.
Kwako kumejaa mavitu za nguvu lakini hakuna amani, ndio maana una sweat sweat huku kwa na huku kwako. Una sasa unasema ati unakuja kupigia kelele mke wangu.
Je, na ukiendelea hivyo nitaenda na meno yako wewe.
Si ndio hii sikuje uchukue. Kwa fikiria iko mahali tu imewekwa mahali kama chapati zile za paipu. Right. Buda. Kama unataka mke wako, kama utafute mahali yako. Sijui mimi unakuja kuniulizia nini?
Je, wewe unajua mahali, unajua mahali yako wewe?
Ah.
Unajua?
Unanirushia rushia mkono hapa bwana.
Wewe.
Hebu kaa chini bwana. Hebu acha kunini hapa.
Okay.
Kaa chini. Kaa chini, acha kunisimamia simamia hapa. Ah.
Okay.
Bwana, hebu kaa chini.
Yeah. Hakuna mahali mtanipeleka nyinyi wawili.
Buda.
Hakuna.
Nataka vita.
Hakuna mahali mtanipeleka nyinyi wawili.
Nataka vita.
Si ndio nataka? Ndio nataka mimi.
Nataka vita. Ndi vita nataka.
Hakuna mahali mnaweza nipeleka nyinyi. Hakuna nini? Nini? Kwenda. Si unaniangaliaje wewe? Unaniangalia, si ukae chini.
Buda.
Hakuna kitu naweza niambia hata wewe. Kaa chini.
Acha Albanus.
Mnaanguka na mkokoteni.
Albanus.
Nini?
Albanus. Albanus. Usiende ukikubembeleza hapo fikiri umeshinda. Sawa.
Usinibembeleze. Usinibembeleze mimi. Sawa? Usinibembeleze.
Sasa unataka nini?
Nataka hiyo abza yako. Mpigie simu.
Nani?
Huyo Kamacha.
Afanye?
Mpigie simu.
Yule ni command mimi. Pigie kama nani?
Je,
Sipigi. Utafanya?
unajua hapa kuna kitu imekuwa hidden.
Utafanya nini?
Mimi ni mwanaume. Mimi ni mwanaume na kuelewa. Lakini ile ujinga imeexceed. Hiyo ujinga uko nayo imeexceed. Ujinga yako imeexceed. Nikakuinvite kwangu unakatalia. Which means kuna collaboration unafanya na Kamacha ambayo haieleweki. Ama ile pesa ulikuwa unakataa ulikulia. Siku hizi mko hivi bamba tu bamba. Unaona unamwalika kwako in your absence. Eh? Mpigie simu. Yangu haiwezi chukua. Ndio maana nilikuwa nakwambia unajua kwenye yako. Mpigie simu. Umpigie simu.
Unanipigia nini?
Mpigie simu akuje hapa.
Unajua mimi huwezi kuja hapa na unicommand nifanye kitu.
Nakwambia hii ndio juu imekuwa ni kama sijui ni negotiating days ama imekuwa nini. Nataka hiyo story yote yenye alikuwa anaelezea Bella, hiyo masengenyo yenye walikuwa na hiyo msheneo yenye alikuwa anapeana. Nataka akuje apeane in my presence now. Sisi siku hizi mko hivi, mpigie. Hata ukitaka unaweza muita CT. Mpigie simu. Acha kuniangalia hivyo.
Mimi sikuangalie kwa ubaya.
Mpigie simu.
Nakushangaa tu. Ah, mimi nakushangaa tu.
Mpigie simu. Hata Fadhi namuita. Hiyo story yote. Na kama je hatumalizi vizuri. Na nilikwambia hii mwaka haitaisha. In less than 2 weeks, je, wewe utatambua.
Tatambua nini? Sasa wewe mkishajulikana ukweli wenu sasa mnaanza kunikasirikia mimi.
Kama utakuwa.
Kwani mimi nakuwa niwafanyie nini? Hebu saidia simu nyingine hapo.
Mpigie simu.
Tulia bwana, sasa utanipigia kelele. Naweza sema simpigii utafanya?
Simpigie simu.
Simpigii utafanya?
Umpigi?
Eh.
Umpigi?
Sitampigia utafanya? Simpigie na yako. Si uko na simu wewe?
Okay, I'm not forcing you. Mpigie tafadhali.
Eh, ongea hivyo. Kuja hapa hivi kuni command as if ati umenipea credit.
Na uharakishe, masaa yangu inaenda.
Siharakishi. Nimekwambia sema please.
Endelea na kunicommand juu uko kwako.
Sema please.
Lakini hakuna kitu naweza bado.
Sema please.
Eh?
Sema please. Usiposema sifanyi. Kwanza unataka nimpigie wa nini?
Niseme please.
Unataka nimpigie wa nini?
Mpigie simu.
Unataka nimpigie wa nini?
Mimi nitakwambia.
Si uniambie kitu unataka nimpigie ni nini?
Utasikia venye nitakuwa naongea na yeye.
Ni mimi napiga na simu yangu. So any threat itatoka kwa simu.
Wewe jiko na wazimu ama nini?
Sikiza, any threat itatoka kwa simu yangu, it matters a lot. Sawa? So niambie ni nini yenye unampigia umwambie. Na labda nataka kutukana msichana wa watu, anipeleke kwa nini?
Nataka kujua mahali yako.
Kwani huku mwacha kwa nyumba? Ako wapi?
Tangu atoka kwa hiyo mshene na huyo Bella yako sijaimuona.
Hujamuona?
Labda juu venye aliongea.
Si ni jana tu, kwani ni kitambo?
Ajalala kwangu. Nakwambia ajalala kwangu. The whole day ako kwa nyumba. Mimi nataka nijue ako wapi. Juu ameniachia hata mtoto na anaendelea na kuumia.
Sijui simu gani niko na credit.
Vile walimaliza wewe unajua Bella yako kwenye yako, bibi yangu sijui kwenye yako.
Unafaa uniwekee, unafaa juu mimi najua mke wangu, najua kumchunga. Kama hujui kuchunga wako, unakuja kunitetesha mimi. Si wewe ndio ujue mke wako mashimo zake zote zenye ako nazo.
Hata siongei. Kwanza piga simu. Hiyo ingine nitajua baadaye. Achukui ama nini?
So ngoje.
Si unaweza hata muita CT. Vile mnaongeanga kama siko.
Utakuwa wa kwanza kuniambia ni wewe.
Hello, hello, je,
Kamacha.
mambo,
Poa sana.
niambie.
Nasikia venye mnaongea.
Unaendelea aje? Acha ni buy credit.
Unasikia venye mnaongea?
Nasikia ulikuwa unataka nione. Sinasikia.
Venye mnaongea, hiyo kulegea kwake mkiongea na yeye. Je,
Sasa kama wewe mko na issue na mke wako, usiniletee issue zenu.
umeanza kudoea familia yangu sasa?
Issue ni zenu, si zangu.
Umeanza kuingilia familia yangu, si ndio?
We, hebu usiniletee wazimu zako.
Hebu harakisha umalize na yeye nisikie venye mnaongea.
Usiniletee wazimu zako.
Pia wewe hata unaweza nisaidia hiyo mzingo.
Mzigo ni wewe. Mzigo ni yako. Beba mpaka umalize. Si ulianzisha?
Unakaribia kunisaidia wewe.
Ningekusaidia na nilikuwa nimeamua kukusaidia na roho moja, lakini umeanza kuleta ujinga.
Hii usaidizi ikae.
Albanus.
Yaani unamwalika. Hata siwezi jua ni ulikuwa unamwalika peke yake. Na kama Bella angekuwa. Suppose Bella angekuwa kwa nyumba. Ulikuwa unamuitia nini?
Ulisikia kama ni mimi nilikuwa nimemuita? Yeye ndo alikuwa alikuja hapa.
Alipigia Bella ni ama ni wewe alipigia simu? Unaongea aje wewe?
Sasa
Ni yeye alikupigia ama alipigia Bella?
amekuja hapa.
Eh?
Tulia.
Hello.
Hello.
Yaani hata credit hauna?
Tena alikubaliwa aje mwenyewe.
Uko aje?
Mi niko poa.
Aha.
Labda nyinyi.
Mimi niko poa.
Jana nilikuwa hapo sikukupata.
Nini? Nini unataka?
Hello.
Kuna mtu ako hapa?
Ati?
Kuna mtu ako hapa?
Eh,
Anataka kuongea na wewe.
ni nani huyo? Ni Bella ama ni nani?
Nimpe simu.
Nakuuliza ni nani?
Acha umsikie. Shika ndio.
Ni Bella.
Ati ni Bella.
Kamacha.
Ati?
Mama Zawadi.
Niambie.
Uko wapi?
Ati niko wapi?
Uko wapi? Tuko saa ngapi na unafanya nini na ulienda saa ngapi?
Sasa shida yako ni gani? Si ona unajua, si mimi jana venye nitoka kwa je nilienda kwa sister yangu. Wanataka nikuja kwa nyumba anze kunivuruga venye amezoea kunivuruga.
Jinga nitajuaje kama uko kwa sisako?
Sasa umekuja kunitafuta kwa je ndio kwangu. Umekuja kunitafuta hapo ndio kwangu.
Ulilala wapi na kuuliza?
Ati nililala wapi? Walikuwa wanataka nikuje niende kwa nyumba nivuruge venye amenizoea. Hii wiki sitaki kustaki maalama zako, sitaki kunisumbua.
Nitajuaje kama uko kwa sisako?
Ati utajuaje? Kwa hivyo ulikuwa unajua niko kwa je.
Nitajuaje kama uko kwa sistako? Nitajuaje kama yuko Busia venye unaongea wewe?
Sasa basi ulikuwa unadhania niko kwa je? Ulikuwa unadhania niko kwa je?
Juu unashindanga huko.
Kwa hivyo nikikosekana kwa nyumba nalalanga kwa je?
Hiyo maswali
Acha tu nikwambie, hata mimi nimechoka na hiyo kila wakati unashinda ukinigonga ukinigonga. Unanigonga na nigonga na unanigonga juu ya nini? Juu ya ukweli.
Kwa hivyo unataka nikuue, nikupige risasi ama nifanye nini? Uache kunisumbua wewe. Hiyo ni story gani ulikuwa unaongea hapa na Bella?
Sasa basi mbona nilikuona ati maneno gani nilikuwa naongea na Bella?
Hiyo ni story gani ulikuwa unaongea hapa na Bella?
Venye ulisikia hivyo ndio niliongea. Na mbona unaumwa juu ya kusema ukweli?
Yaani nikuulize Mama Zawadi.
Mbona unaumwa? Ni nini?
Yaani kichwa imeruka ama ni nini? Yaani ile familia yako tu yani unaweza itoa. Yaani Kwa jii kumekuwa ni kama kotini.
Sasa nikuulize, sasa unaumwa. Sasa unaumwa na yenyewe ukweli, ukweli uwe naumanga, ukweli uwe naumwa.
Okay. Okay, ulikuwa unaongea ukweli lakini at the wrong place.
Sasa naumwa.
Kwa nini ulikuwa unawaelezea nini?
Sasa si mimi kila wakati mnataka tu mimi ndio nionekane mbaya, nionekane mbaya, mnaniharibia jina. Wewe unakataa ukweli kwa nini? Mbona unasikia vibaya nikisema ukweli?
Okay, kwa hivyo ilikuwa tit for tat.
Hai. Kwa mimi lazima niseme ukweli, hata mimi nimechoka, punda imechoka.
Umechoka? Umechoka punda hii?
Nimechoka, punda imechoka. Huwezi nibadilisha kuwa punda, mimi ni binadamu.
Umekuwa punda.
Sasa basi, sasa shida ni gani? Sasa makosa hapo iko wapi? Kusema ukweli ndio makosa?
Nakwambia umekuwa punda tena punda wewe, punda mjinga.
Haina shida mimi.
Hata punda kwa afadhali juu anajua kubeba mitungi.
Na sasa mbona unanitafuta? Mbona unanitafuta?
Lakini akili yako inakusumbua, imekuwa nzito, sijui imebeba nini. Hata punda kwa afadhali.
Amebeba ile mizigo na nibebeshanga, amebeba ile mambo amenibebeshanga. Mkiwa
Mtoto ako wapi? Uliachia mtoto nani?
mmenibebesha mizigo mkiwa na baba yako.
Ulimwachia baba yake?
Nakwambia usi mtoto ulibaki naye, so mtolee, si mtoto wako tolee.
Hiyo ujinga uko nayo kamacha.
Ujinga ni kusema nini? Na nimekwambia utalea mtoto wako, utalea.
Zawadi anaumia mama yake akiwa hai.
Anaumia naye amekwambia anaumia, si wewe huko. Si wewe huko. Si mlimfanya akawacha kunyonya, si wewe huko.
Niko. Niko.
Sasa ulikuwa unatakaje by the way?
Nikuulize mimi na wewe. Mtoto analianga nani sana? Mtoto akiwa mdogo.
Sasa basi, sasa unajua elimu yako ulikuwa unataka, ndio maana ulikuwa nakwamilia Zawadi ndio niingie kwa hiyo nyumba ndio anze kupigana na mimi. Mimi sasa sitaki vita, sasa sitaki vita.
Mama Zawadi, nakwambia tunamalizia huku leo.
Nimekwambia sitaki vita. Hivyo venye umezoea kunipiga kwa je, unanipiga vile unataka. Lakini wacha tu nikwambie, laundi jaribu. Laundi jaribu ndio utajua mimi ni nani.
Okay.
Hata hiyo sero utailala.
Utanipeleka na cheti gani?
Sijali, wewe sasa kujua.
Hebu leta hizo pembe hapa.
Ati nilete nini?
Leta hizo pembe hapa.
Hizo pembe. Unataka kuzing'oa? Sawa basi nitakuja. Usidhanie kama hapo kwa jana naogopa kukuja. Nitakuja, nitakuja.
Sawa.
Na hata sitakaa, nitakuja. Acha nichukue sasa Uber nikuonyeshe naweza kanyaga hapo. Kama ni mwanaume mwenye unajua umeweza kunipiga, acha nikuje leo nipige.
Sawa.
Acha nikuje leo nipige juu ya kuongea ukweli.
Dakika ngapi?
Hata hivyo venye umeweza kunipiga mbele ya mama yako. Leo nataka kuja nipige juu ya kuongea ukweli. Unajua umeweza kunipiga tunatusi mama yako, tunajibu mama yako. Leo acha nikuje nipigwe juu ya kuongea ukweli. Ninakanyaga hapo.
Anakwambia hata sikupigi na kuua.
Haina shida, nakuja niulie hapo juu ya ukweli.
Sikuja na kamba.
Nakuja. Kama umesahau kununua hiyo kamba, pitia kwa duka uchukuange.
Sawa.
Hata sikai, nakuja, nipatie dakika 10 nakanyaga hapo.
Sawa. Dakika 10. Je.
Umeelewana sasa? Mmesikizana, nipe simu zangu. Simu ni zangu si zako.
Huyo mtu nataka kuvunja. Hata mimi niko na yangu, acha maringo ya hii hapa hakuna simu.
Sawa sawa, mimi
Hii hata ikipotea siwezi shinda nikitafuta.
sawa sawa ndugu yangu. Wewe huwezi tafuta, sijakwambia utafute mimi, simu yangu.
Unasikia venye amechukua simu vizuri, alikuwa anadhania ni wewe unampigia. Alikuwa anadhania ni wewe unataka kuongea naye.
Sasa utaenda ungoja afike ama utamfiki, utamngoja hapa. Juu mimi sitaki maneno zako.
Nitamgoja.
Utamngoja.
Nitamgoja hapa.
Sasa unataka kinywaji gani?
Sina haraka mimi. Nakwambia siku ya leo.
Unataka kinywaji gani? Unataka kinywaji gani?
Hii simu yangu ni moto inaisha.
Nauliza unataka kinywaji gani?
Hii simu yangu ni kuisha, moto inaisha.
We, Albana.
Ebu tafadhali please. Mimi sitaki mdomo yako mingi. Hata kama niko kwako, sitaki mdomo. Siku hizi nimeanza kuwa adui, hata sitaki mdomo yako, sitaki.
Nikuwe adui kuliko nikuwe rafiki wa karibu.
You limit whatever you are saying, okay?
Ndio mimi nakwambia.
Next, I want to call my father.
Aha.
Let me call my father.
Your father tena.
I want everybody to be present here today. Cause kile nitafanya.
Na mimi kama siwataki hapa kwangu.
Ati?
Kama siwataki hapa kwangu mtafanya nini? Ndio?
Itabidi.
Ongea na respect.
I'll force you to.
Eh? Ama uende uwamiti kwako.
No, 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 no.
Utakuja.
Ni hapa. This is the venue. Kama acha amezoea nini kukuja hapa kwako. Kwangu hawezi kuja. Hatuwezi anza kuvurugana kwa barabara. Sitaonekana ni mawazimu. Okay, hakuna vurugu. Mimi nataka kuongea na yeye.
Mm.
Sawa? Kwa hivyo expect peace within us. Si ati sawa.
Babako unamtaka wa nini?
Na kama nimekukosea in the previous minutes, naomba msamaha.
Mm. Mm.
Hakuna kitu chitatendeka. Acha tu akuje. Acha tu tumalizie hapa kwako. Roho safi.
Kama cha kuja.
Nataka kuongea na Fadhi. Pia na yeye ameanza kuogopa simu yangu. Je, unakwanga hivyo?
Aje. Aje. Nakwanga aje.
Nilikuwa nafikiri utatukosoa, yani mahali tunaendelea na kuangamia. Lakini hii kitu umezidisha. Badala ya kunisaidia kili.
Nani amekwambia nacheka? Hmm?
Kwambia siku hizi nimepona, niko na nguvu sasa. Hata kama mwili haijarudi.
Kupona hakuna mtu mwenye anakataa. Hiyo ni kitu mzuri.
Na uharakishe. Nataka kuongea na Fadhi.
Unaniharakishaje? Ama ni credit hauna? Ndio maana niambia nimpigie.
Nisambazie.
Sasa useme hivyo.
Simu yangu nakwambia iko na shida ya net. Angalia. Iko na shida ya net. Simu yangu uko juu.
Simu yako ndo haina nguvu. Kama hii
Sio simu zote zinachukuanga nini. Achukui.
chukui.
Kama yako anaweza kataa. Juu anajua tu ni kamera.
Sasa
Ah, speed up please. Niko na kazi mingi ya kufanya. 0716 0880.
sawa sawa, usiseme hapa mbele yote.
Uharakishe.
Halo.
Vipi vipi mzee?
Mzuri sana.
Kuna mtu hapa anataka kuongea na wewe.
Aha.
Ah, baba.
Yes. Hapana.
Hey, habari ya leo.
Mzuri sana.
Uko mzima?
Niko salama.
Unajua kila kitu imelipuliwa.
Kitu gani mambo ya kulipua kulipua nini imelipuliwa sasa?
Baba,
Eh, niambie.
kuna waka moto.
Ni nini moto umetoka wapi kijana?
Nakwambia vile vile huko nyumbani kuna waka moto, vile vile mama anakupeleka ndivyo napelekwa.
Eh. Aha, kuna nini sasa?
Baba, uko wapi saa hizi?
Mm. Mimi niko kazi, shughuli zangu.
Hatuko kazi?
Kuna shughuli zangu.
Please, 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 I beg you father.
Yeah.
Hiyo kazi yenye unafanya hebu achana nayo kabisa, ama uombe ruhusa
Eh.
within the next 1 hour, kama uko mbali tafadhali.
Wataka kuniambia ni jambo la dharura eh? Emergency.
Ni kitu ya emergency please.
Sasa
Wacha nifanya hivi, chukua Uber na kuja kulipa.
yeah. Sasa iko hivi, naelewa hayo hiyo emergency itabidi unipe kama like one hour hivi
1 hour.
yeah, kwa sababu kuna iko
Na uharakishe yule mjinga ametusaliti.
in the middle of things, ni wakati ya mambo nilikuwa nafanya, kwa hivyo itabidi unipe one hour, one hour and a half, itakuwa ni sawa.
Baba, huwezi make 30 minutes.
Kwani aha, mimi nimesema nitajaribu, lakini naona hii kazi yangu vile ilivyo itanichukua one hour kumaliza, alafu utakuja
Sio mambo na kujaribu. Hata kama ni kazi ya hiyo mdozi achana nayo. Unaweza kuja juu hii ni kitu ya maana sana. Hii ni kitu ya busara baba, nakwambia.
Wewe shikilia pale umeshikilia mwanangu, mimi najua nakuja, lakini nakwambia acha nimalize hii kazi ya watu, nakuja.
Ni kubaya kuliko hata sijui nikuelezee nini.
Eh, simama kiume, simama kiume, ujikaze.
Najikaza lakini bado.
Aha.
Najikaza lakini bado harakisha tu.
Unahitaji usaidizi wangu, si ndio?
Sawa baba.
Aha.
Wacha nikupatie wanao.
Na tafadhali, itabidi tu alafu nitakuja tena.
I'm all less than that.
Sawa sawa?
Sawa.
Tafanya bidii. Asante.
Wanao.
Enough.
Wanao.
Utaenda ama utakaa hapa?
Mimi naweza mgoja.
Haya, sawa.
Naweza mgoja.
Kati hiyo kitu mngoje. Tushinde tukiongea hapa.
Wacha hiyo jina ingine ikuje. Si nimeniambia iko area. Ameniambia ako area, acha akuje.
Sawa.
Acha mimi siendi. Sina haraka.
Sawa basi.
Leo ni siku yangu.
Sawa.
Hata kama tuko kwako. Acha kuongea kimadharau.
Umenichokesha bwana. Sasa madharau. No, no, unaongea mbaya. No, no, unakuja hapo una misbehave.
Je, unakuanga na madharau ukiwa hapa kwako?
Una misbehave alafu na expect pia mimi nikutreat poa. Siwezi kutreat poa. Mimi hukurespect. Mimi hukurespect sana lakini wewe hutaki kunipe.
Uko smart lakini akili sijui akili yako sijui inapoteleana. Wakati uko sawa wakati mwingine saa nyingine uko na.
One Kenya, one love. Kati.